Kwa majina naitwa Debora Kaluzi kutoka Vodacom Tanzania. Vodacom tunashirikiana na Twende Butiama kwa sababu lengo hili linaendana na malengo yetu pia. Sisi tuna amini kuhusu afya nzuri, elimu bora na jumuishi pamoja na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo hii inaendana sana na malengo yetu kama Vodacom Tanzania. Hivyo ndio maana tunaendelea kudhamini na kuhakikisha kwamba sehemu zote tunazopita tunaacha alama na kuendelea kusaidia jamii ambazo tunapitia. Yes, tunaendelea kuita wito kwa wadau mbalimbali. Tumeona ushiriki wa Stanbic, Afro Oil na pia ABC ambao wamekuwa pamoja na sisi katika hili. Pia tunaita watu mbalimbali waendelee kujumuika kwenye lengo hili la kuhakikisha kwamba tunaendelea kujumuisha afya bora, elimu jumuishi pamoja na mazingira ambayo ni yetu na tunabidi tuyatunze. Kwa hiyo tunaendelea kuwaita wadau mbalimbali, vijana pia katika hili waendelee kuhamasisha lengo hili kubwa na ili tuendelee kutimia kwa ukubwa.
Tupokee hiki ambacho tumekileta na tunaamini kwamba kitaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sisi Vodacom tunasherehekea miaka 25 toka kuanzishwa kwa Vodacom. Kwa hiyo katika mwendelezo wetu wa kusherehekea miaka 25 tumeona ni vyema pia kuja kushirikiana na shule na msafara mzima wa Twende Butiama kurudisha back to the community ambao nyinyi ndio community ambao mnaijenga Vodacom. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutupokea na kukubali ambacho tumekileta. Naomba nimalizie kwa sababu najua tuko nyuma ya muda. Slogan yetu ya mwisho, kwa sababu unajua sisi watu wa mauzo kidogo tunakuaga na mambo mengi, nikianza kuongea hapa sitamaliza. Lakini tukisema Vodacom, miaka 25 ya Vodacom tunasema tuko pamoja tena na tena. Sawa eh? Miaka 25 ya Vodacom.
Naitwa Omari Maje, ni mkuu wa division ya elimu ya awali na msingi manispaa ya Singida. Siku ya leo tumekutana hapa kwenye shule hii ya msingi ya Minga kwa ajili ya kupokea vifaa ambavyo vimeletwa na ndugu zetu wa Twende Butiama. Tumepokea magodoro, tumepokea wheelchair, tumepokea viti na meza kwa ajili ya walimu, lakini ni kwa ajili ya kusupport shule hizi ambazo zina vitengo vya watoto wenye mahitaji maalum. Shule hii ni miongoni mwa shule nne zilizoko ndani ya manispaa ya Singida. Hii ina inclusion program, wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wanakuja wanachanganyika na wengine and then wanarudi nyumbani. Kwa kweli tumekuwa karibu sana na hawa Twende Butiama, wamekuwa karibu sana na kutusaidia sana sisi katika eneo la elimu. Mwaka jana walipita na walitupa miche ya miti 1000, lakini pia madawati kwenye shule zetu mbili ya Mwangwanjuki na Mwembe Mmoja. Kwa hivyo leo tumekuwa pamoja nao hapa, wametufanya hili tukio, tumepanda na miti, lakini vile vile wamekabidhi, tumeona magodoro yamekabidhiwa, tumeona vitanda, lakini pia wheelchair pamoja na viti na meza kwa ajili ya walimu. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana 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 sana. Tunashukuru kwa sababu wamefanya jambo jema sana, kuwakumbuka watoto wenye mahitaji maalum ni jambo jema sana sana sana. Kwa leo tuna shule hii ya Minga, tuna shule ya Tumaini, tuna shule ya Somoku na shule ya Unyankindi, shule nne ya kwa mgao huu.
Mwalimu, ninafundisha shule ya msingi Unyankindi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Unyankindi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja na wanamsafara wa Twende Butiama. Kwa kweli tumefurahishwa sana na ujio wao. Ujio wao umeleta matumaini kwa watoto wetu, hasa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa kweli tunashukuru sana kwa namna ambavyo wamewakumbuka watoto. Mara nyingi hawa watoto ni watoto wanaohitaji huruma, ni watoto wanaohitaji kuthaminiwa sana.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wamekaa wakaona ni vyema kuwasaidia hawa watoto.
Naitwa Matias David Manyanya, ni mwendesha baiskeli, niko kwenye msafara huu wa Twende Butiama leo. Kwa tunakabidhi leo vifaa hivi kwenye hii shule ya Minga hapa, lakini baada ya hapa msafara wetu unaendelea. Tuta ride leo kilomita 200 mpaka pale Nzega, na kesho yake pia tutaendelea na safari kuelekea Butiama. Kimsingi sisi tuna muenzi Baba wa Taifa kwa vitendo, lakini katika kumwenzi huku tuna muenzi hasa katika yale mambo makuu matatu ambayo alikuwa akiasisitiza kwamba tupigane na umaskini, maradhi pamoja na ujinga.
Okay, kwa majina naitwa Nadia Mkewa, natokea Kongo. Mimi pia nilipenda ni participate kwa hii niwe na experience na nijuane na wenzangu, tushirikiane pamoja na tuende tumjumushe Baba Mwalimu Nyerere. Anaweza nikamwambia tu karibu kwa mwaka ujao, nataka tuwe wengi kabisa. Tuwe wengi, tushirikiane na tufurahi pamoja kwa msafara wetu wa Twende Butiama.
Kwa majina naitwa Salum Miraji Kizoka, mtendaji mkuu wa klabu ya Twende Butiama. Ni mchezaji pia wa baiskeli. Tunashiriki msafara wa baiskeli Twende Butiama kwa malengo makuu matatu ambayo ni elimu, mazingira, afya. Mwaka huu tumelenga zaidi kwa watoto wenye uhitaji maalum. Leo tuko hapa shule ya Minga, tumekuja kugawa vifaa ambavyo vitawasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Tumetoa wheelchair, magodoro na vifaa vingine.
Twende. Mimi naitwa Geoffrey Mwijage, natokea Stanbic. Kwa fahari kubwa sana tunapenda kumuenzi Baba wa Taifa kwa vitendo, na pia kwa fahari kubwa sana tunashirikiana na wadhamini wengine na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya afya, mazingira ya elimu na tunasemaje, environment. Environment, mazingira. Kwa tunaboresha afya, elimu na mazingira kwa ujumla. Na kwa kweli hii dunia ni yetu wote. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaitunza vizuri na tunaitengenezea mazingira mazuri ya vizazi vinavyofuata. Twende. Naomba niishie hapo. Asante sana.
Ya kupambana na maadui wa maendeleo ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo kupitia msafara huu tunahamasisha wananchi kwamba wanaweza kuchangia maendeleo ya elimu ili kuweza kutokomeza adui ujinga, lakini pia tunawahamasisha wananchi kujali afya zao, kutunza afya zao. Tunaamini kwamba tutakuwa tunatokomeza adui maradhi,